Katika mchakato wa mabadiliko ni process kama ambavyo tumesema, ni process ndefu, sio fupi. Kwa hiyo baada ya wanachama kupitisha mabadiliko ya katiba ambayo ilikuwa imependekezwa, sasa ilibakia maeneo mbalimbali ya wadau, ambapo mdau mmoja mkubwa ni serikali kupitia Baraza la Michezo, ofisi ya msajili wa vyama na klabu vya michezo, naye ilitakiwa akishaigonga muhuri, akishaipitisha, ndipo anakuwa amerasimisha. Sasa tunakuwa tumepata baraka za serikali kuendelea na mchakato wa mabadiliko ambayo wanachama wameridhia. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba process hiyo imekamilika, na tuliwaambia watu mchakato utachukua muda kidogo, lakini hatimaye umekamilika baada ya msajili kuipitisha ile katiba. Kwa hiyo sasa tunaanza utekelezaji wa mabadiliko yenyewe, kwa maana kwamba mahitaji yaliyopo kwenye katiba yanaanza kutekelezwa moja baada ya jingine. Kwa hiyo tukae tu mkao wa kula kuona kitu gani kinafuatia katika mchakato huo sasa wa mabadiliko, ambao ni process mojawapo ya kwenda kwenye mabadiliko yenyewe ya mfumo tunayoyahitaji. Kwa hiyo tutakwenda kwa hatua moja moja ili kuweza kukamilisha package yote ya mfumo mpya wa mabadiliko, kwa maana kwamba kama tutahitajika kwenda kwenye uchaguzi sasa kupata rais na wengine wengine, tutalisema, lakini kama utahitajika kuanzisha kampuni kwa ajili ya shughuli mbalimbali kama ambavyo wanasema na kuinvite wawekezaji, hayo yote yatakwenda kadri ambavyo tutakuwa tumepanga kulingana na ratiba ambayo itakuwa imetoka hapo ofisini kwa mujibu wa utaratibu ambao tulikuwa tumejipangia. Lakini rasmi tuseme kwamba katiba imekwisha sajiliwa kama ambavyo tumetoa taarifa yetu, na baada ya hapo sasa mchakato unaokuja ni kuanza kuishi yale yaliyomo ndani ya ile katiba.
Na katika kuishi katika yaliyomo ndani ya ile katiba, mtaishi kwa muda gani Bumbuli? Manake mchakato huu wadau wengi walikuwa wanausubiria kwa hamu sana, kwa maana ya Yanga mlikuwa mnakwenda kwa kasi sana, lakini baada ya muda mkawa tuli, mmetulia tuli Bumbuli.
Unajua, nakwambia mchakato sio kama kipindi cha redio kama hicho cha kwako, unampigia tu simu Hassan Bumbuli, unamhoji unamsikia afisa habari wa shooting na nini, unakuja unaunganisha sauti zinatoka. Kwa hiyo nacho hatukurupuki tu kwamba tuseme kesho kutwa na kesho kutwa kifanyike. Hapana, baada ya hii limefanyika, wananchi wasubiri au wanachama wa Yanga wasubiri, wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga wasubiri kuona nini kitatokea baada ya hapo, ni stage gani inafuatia, kama ni fan engagement au na nini, wasubiri, tutasema. Kikisha kuwa kimesemwa kitatekelezwa, kikitekelezwa tunakwenda kwenye kingine mpaka utakapofikia complete set, kwa sababu ni process au ni mchakato. Mchakato una hatua zake, tuende kwenye hizo hatua kwa umakini na kwa utulivu mkubwa ili jambo liweze kukamilika.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo Bumbuli, wana Yanga kwa ujumla wake waamini kwamba mchakato huu ni mchakato ambao unaendeshwa kiuweledi ama unakwenda kiuweledi.
Ndio maana yake, na ni slow but very sure. Kwa hiyo sio tu tunakimbia afu huko mbele tuanze mara tunafuta cheo cha rais alafu baadaye tunampa mtu urais wakati cheo hicho hakipo hata kwenye katiba.
Ni Hassan Bumbuli huyo kutokea huko Jangwani. Hassan Bumbuli tumemsikia kuzuri kweli kweli juu ya mchakato huo wa mabadiliko. Takuja kwenu wachambuzi, lakini tuagane nao Winnie Princess bila kusahau Tigo. Lakini uzuri tu Tigo wao hivi sasa katika msimu huu wa sikukuu mambo ni mazuri kweli kweli. Chochote kile ambacho unakifanya we lipa kwa simu, lolote unalolifanya lipa.